Happened, bro?
Na wewe. Wewe kijana,
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si ndio? Nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Ghasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi?
Nasema ndakuja nisikie ni venye kwanza nimesikia kuna issue. Sema la kwanza ndafika.
Hizo ni nini?
Hizi ni reports za DNA ya Godi.
Oh.
Ala. Shatoka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Askari watu wananga ni kama wanakuwaga immortal, but those people they have problems. Mama Brenda anakuambia ukweli. These police wanakuwa na mashida mingi sana. Wewe uliona venye alikuwa ana react, si kupenda kwake, ni juu kweli imejulikana. And
Na sasa kama ukweli imejulikana, gai. Hata mimi siko perfect, but at least nikimess, mi mwenyewe nikimess na nijue ni mimi nimemess, sitegemei, I don't go around blaming others.
hakuna mtu mwenye anakuwa perfect, Mama Brenda.
Ni mimi nijue penye nitajitoa hapo au vile nitaisolve. Iko hapa, at the end of the day shida iko kwake, ako kwake, mi nitamsaidia nini? Nitamsaidia nini? Ukiambia mtu twende hospitali, nani amekwambia mimi ni mgonjwa? Unataka nini? Mimi I'm just tired of living. Nimfanyie nini? Brother yake ndio huyo. Ndugu yako anasema hivi, anakaa hivi. My brother is full of dramas. Sasa mimi nafaa kujua hii ni drama au ni ukweli au ni upuzi.
So sasa hivi baba Brenda mwenyewe ako wapi?
Amelala.
Na anaweza tuongelesha sisi?
Lakini akikuona anaweza lighten up. A moment anaongelesha Brenda.
Mimi.
Na ndio anapata langa.
Saa zingine anaongea kuwa na moods. It's normal to men. It's normal.
Sasa unaniletea mood ya nini? Mood sasa unaniletea. Surely mood unaniletea ya nini? Eh? Mood unaniletea ya nini? I don't know, kutoka asubuhi. Alikuwa hapa sijui kwa breakfast alikuwa. Ushaamka?
Nishaamka. Saa ngapi?
Ya, kai, it's afternoon. Ona hata chai, eh?
No.
Hata chai ona hujakunywa.
Ai, usingeniita.
Kai, unaweza sema sijakuita?
Mimi sijasikia haki, sijasikia. Sijasikia.
Na mbona hujakunywa chai?
Mimi hata sisikii kama naweza kula kitu.
Sawa, huwezi shida kwa kitanda, toka kidogo. Kuja kidogo.
Yaani saa 6 imefika.
Past saa 6.
Ai.
Past saa 6.
We. Aya, Samaritan.
Yes, ni aje?
Nilikuja kitambo.
Ah, tujakaa tumekaa kaa dakika kidogo sana. Kaa hapa 15 minutes.
Eh. Mimi nakwambia nimelala.
Wanaume wanalalanga mchana kweli, sijaisikia.
Sio kawaida yangu haki. Eh. Mama Brenda.
Yeah.
Ungeniita haki.
Si nimekuita kutoka asubuhi. Si brother amekuja aka shida hapo.
Mi sijasikia.
Wewe unasema tu nitaamka, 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 nakuja, nakuja na haukuji.
Eh. Waje?
Eh, niko poa. Wewe uko aje?
Hata sijui najisikiaje.
Sasa utajisikia chochote na hata chai haujakunywa. Lunch haujakula.
Mimi hata sisikii kukula.
Jana haukukula.
Samaritan kwaje?
Sisi tuko fiti.
Eh.
Ah, tulikuwa tumekuja sababu ya Mama Brenda. Alikuwa ametuita tu kawaida.
Sawa, sawa tu. Sawa.
Mimi nisema nipumzike. Unajua hata niko holiday.
Oh.
Ako holiday mpaka ya kukula huyu.
Unajua hata kukiwa na ups and downs mtu hujaribu kula.
Hadi nimeshindwa kukula, nimeshindikana. Sasa sema tu nijiwekelee. Lakini kwa nimelala sana. Sijailala hivyo. Lalangi hivyo mimi.
Is it something that maybe unaweza share ama ni kitu personal? Najua tulianza kama maadui lakini najua sasa hizi ni mabeshte.
Samaritan, mimi kutoka mama imekuwa ikienda, nimejipata na mawazo mengi sana, regrets mingi kwenye mambo imekuwa ikijitokeza, yani naona kuna mambo iko inafaa ku happen.
Sasa nikuulize, kuna mambo iko inafaa ku happen. It have already happened. How do you go around that?
Sasa sijui sasa nitafanyaje.
Unafaa ujue utafanyaje.
Do you know the only close person mwenye uko naye kwa hii nyumba? It is your wife. If you have something that is disturbing you, mtu hufungua roho na mnaongea.
Sasa sitaki kumwekelea stress. Ile stress already iko.
Sasa na mimi nakuuliza as of right now, unajua kama ningekuwa naniambia vizuri.
Nimeshindwa hata nitaongea na nani.
Right now hii ndio inanisumbua. Unajua ni mtu mtasaidiana. Lakini ukiniambia mambo imekuwa mingi, ukweli hata mimi naona ikiwa mingi.
Sasa unaona ile shamba nilipeana huko, sasa sijui itakuwaje. Yaani sasa singefanya hivyo yani sasa. Unaona sasa mambo venye imekuja.
Sana ushafanya.
I regret.
Uliregret kwa nini? Ulipeana kwa nini? Ah, nikuuliza tu swali yenye naweza uliza hata mwanaume ka huyu. Kama uliona is the right thing to do. Eh? I don't mean to judge. Na sitaki kukujudge. Si kwa hiyo wakati uliona hiyo ndio inafaa kufanya.
Tuseme kuna mtu akoseangi. Sikuwa nimepanga kufanya mambo kama hayo. Mambo tu ili happen tu and I didn't make a wise decision at that time.
Kwa nini?
Unajua kuna wakati unaweza danganywa ujipate umedanganyika.
Hapana, sometimes unajua we sugarcoat things. When you die, you decide to be selfish. When you decide to be selfish,
Naelewa?
you mess a lot of things.
Lakini mimi na regret sana. Yaani sikuwa nafaa kufanya hivyo.
Now you are regretting. You should be knowing. Nitafanya aje? Unajua huwezi ishi on the same stage, on the same spot. Nilianzia hapa, lazima ujue ilianzia hapa, imefika hapa, utamalizia wapi? Eh? So mi ukikaa ukae hivi, no, hiyo yote walei tu, sorry to say, let me use that word. Hizi dramas zote zitakusaidia na nini?
No, brother, sio drama.
Kisu umepeleka wapi?
Nataka kukata matunda huko.
Matunda gani iko nje?
Naweza tumia kisu vibaya su. Aliye ndagĩkorwo.
Sasa rĩu njĩra kawĩra ũrĩkoragwo arĩ gũteng'erania na mũndũ.
Hii kuna hii matunda hii. Hii hata siwezi kuja.
Utafikia? Si unibebe juu nichune?
Kubebe.
Si ndio?
Utaanguka sisi wote.
Aya, siku hizi unashindwa na kunibeba.
Sasa hii tutachuna aje hii?
Kuja hapa hapa uko juu.
Hii hata nikukanyange hii.
Au kuja nikubebe.
Nibebe?
Eh, kuja nikubebe uchune.
Hapana.
Aje.
Sina kwambia nikubebe ufikie huko juu nakataa.
Unibebe.
Si unibebe basi.
Hata kuna moja hapa nimeona ishaanguka.
Sasa si kuja basi unibebe tu nichune.
Hakuna haja.
Na saa hii ingine iko juu.
Iko hapa.
Wacha nikuonyeshe. Unashika hii.
Hapana.
Unatupa unagonga ile iko juu.
Hii si wacha nikule tu hii.
Chukua hiyo iko huko juu.
Mi in fact mi sisikii kukula chakula kwanza.
Unasikia kukula nini?
Uniletea kasahani hapo.
Ona, umeipeel, umeitoanisha karibu yote. Umeiwaste sana.
Hapana. Ngoja hata sitamaliza hii. Mi sisikii kukula kabisa.
Kula hiyo umalize.
Mimi hata tena kama nitakula hata.
Unajua nini? Usiwahi toa popo hizi. Hizi hivi.
Nisitoe?
Unatupa tu hizi mbegu. Hizi unakula ikiwa usili, ukule ikiwa na uto tu whitish. Si ni sweet?
Sokoni kuna kama hizi?
Hmm?
Kwani si kuna kaa hizi? Na zingine ziko ya red.
Italingana imetoka wapi? Reddish. Sasa nikuulize.
Wacha kwanza nikule hiyo.
Saa hapo umekula nini?
Kwanza nikule hiyo kwanza.
Hapo umekula nini?
Kuna yenye inakaa reddish hapa ndani.
I don't know inatokanga wapi lakini kuko nayo.
Mimi nataka hiyo.
Lakini haikuangi poa na mtoto kwanza. The advice upe mtoto hii. Though hata wewe nakupea, lakini whatever is suitable for a baby is suitable for everyone, eh? Is the best.
Nilikuwa nauliza aje?
Nakuuliza nini nakusumbua wewe?
Kama Brian unaona venye mambo iko.
Mambo iko aje?
Yaani mambo zangu zote.
Stand up, fight up like a man.
Unajua? Mimi nasikia tu nimeaibika sana yani.
Acha nikwambie. Umeaibika nini na kuaibisha? Wewe sema tu ukweli, nimejiaibisha yani. Let's start from there. Useme umeaibika, umeaibishwa na nani? Ni mimi nimekuaibisha?
Hapana.
Nani amekuaibisha?
Ninasema
Hey, Dad.
aya.
Kwani nimeamka? Nimeamka. Sasa nimekuona tu kwa Okay, mom.
Mbona huku niita? Mbona huku niita? Sasa ni saa 6.
Okay.
Sasa ni saa ngapi? Ni saa mama anasema ni saa 6.
Si mimi niliona umelala nikafikiria labda wewe ni mgonjwa.
Sasa wewe ukaona yeye ni mgonjwa na hata chai huwezi muamsha akunywe.
Watu ungeniita, si ungeniita.
Mama ndio uliamka mapema mbele yetu. Si ungemwamsha pia.
Nilimwamsha akakataa. Si nilikwambia tu hapo nini? Wewe nikakwambia nimemwachia kila kitu hapo, akiamka umwekee chai. Napata tu penye niliacha chai.
Sasa mimi nilidecide acha nilale.
Mimi sikusikia hata mtu akibisha, sikusikia.
Nilibisha.
Ulibisha?
Alafu nikakuja
Kaa saa hizi nimemuita nimempata kama amelala kabisa.
nilimbishia, hakuongea, nikafikiria labda ni mgonjwa, mimi nikaanza tu kulala. Nikasema labda ataamka tu.
Ashaamka.
Yaani tu venye nililala tu. Mimi sijajisikia tena.
Sasa unasema vile ulilala tu jana yote haukukula.
Mimi nimetoshaka, mimi sikuli ingi.
Sijui kwani wewe ni mgonjwa.
Wacha kwanza ni
Kula haka.
Sasa mbona unakataa kula fruit? Mmechuna huko juu yenye ilikuwa imeiva?
Eh.
Bado kuna wengine hapo.
Nimemwambia nibebe niifikie huko.
Na venye nimeshinda nikisema mnichunie mnakataa. Kumbe mnachuna
Na si nimemwambia nibebe nifikie huko juu akakataa.
Ziko kadhaa hapa. Ziko kadhaa hapa nitachuna.
mtanichunia.
Eh, nitakulia.
Hafikii. Nimemwambia nibebe tuchune akakataa.
Eh, na hata mwezi nita nione mkibebana.
Yeah, leo tuanguke na yeye. Unajua mama yako anakuwa na jokes saa zingine.
Nipe ya mwisho niende, nimeenda. Ni venye nimesikia mzae ameamka nikasema niamke nimuone.
Oh.
Ah, sasa huyu umekuja kumwona umemwona hivyo tu na macho. Uchemshiwe chai? Au utafanya nini?
Kuna chai labda sasa nimuomie.
Nimekula matunda.
Nikuomie chai dadi?
Nitakuitisha. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Sawa.
Sasa nakuuliza, tulikuwa tumefika hapo. Unasikia kama umeaibika. Nani alikuaibisha? Nani amekuaibisha?
Sasa ni my own decisions. Sasa mambo kama ya shamba, utaenda aje hiyo shamba kwa kwanza sasa?
Wewe nikuulize, na ndio maana nimekwambia all along, itikia kitu moja. You have been so selfish. Umekuwa mselfish kabisa. Ukaniangalia, ukanikosa. Sababu surely hata kana kuanga hivyo. Wewe how can you feel? Kaa nimekubetray na kijana rika ya msichana wako.
Ni hapa nilikosea sana.
Usiniambie hapo ulikosea sana. I don't know what you are thinking. Sikujua nini ulikuwa unafikiria, lakini at least hata kama in either way umenikosea, heli nikipata tu ni mwanamke hata tunatoshana rika moja. Nyambu surely. Nyambu.
Sita tu nisamehe tu. Hii mambo iishi.
Sasa nitakusamehe. Loss iko kwa kina nani? Nani ameluzi?
Mimi hata sijui ama kazi itaisha, mimi sijui kazi yangu iko wapi sasa.
Wewe wacha kujali kazi iko wapi sasa. Lakini wacha nikwambie ile kitu tu inakuanga kwa kweli. Eh? Choices have consequences. Ka ikuwe ni kitu ati uliamuliwa na mtu mwingine, hiyo tunaweza sema. Lakini ka ni kitu wewe mwenyewe ni uliamua. Eh?
Mimi nasema pole kwa hao yote. I'm so sorry.
My dear, wacha nikwambie sometimes. Sorry doesn't resolve things. There are things that need to be done and they have to be done. You are sorry, fine. Alafu.
I'm very sorry.
You are sorry, alafu.
Mimi naona kurekebisha kuna mambo tutarekebisha.
Baba brother, hata kama mwanamke anakuaga patient na mambo zingine, walai hauwezi simama useme I have not been patient with you. I have been very patient with you.
Yes, you have been very patient. Na sikatai.
Sasa hata nikuulize.
Very supportive.
Very, sasa wacha kuniambia hivyo. Hiyo hata tu hata ile unanimaliza tu kabisa. I have been very supportive.
But you know,
Annette Nyambu akikuja hapa.
as a man there are things you go through. Unakosa hata mtu wa kuongea na yeye.
No, when was that time yenye sikuwa available for you? Those are the decisions yenye ulimake ati unaenda Garissa unamaliza miezi 3. Kisha na maana ai sasa.
No, most of the time I'm not even here.
You are not even here. Do you even communicate? Ati wewe ilibaki ati ukifika kwako kupiga simu ni kupiga simu ndio wewe huyo.
Unajua most of the time naona hatu communicate vizuri.
Mimi nikahoma tu. Mambo ya nyumbani ni ngumu. Supposed to be in Christmas but
Ukaona mwenye mna communicate naye vizuri ni Nyambura.
Hapo ndipo nilifanya makosa.
Haya. Kuna mtu alisema sijui ni wao wanaitangwa wahenga au ni akina nani. Kuna kosa, lakini kosa ni kurudia.
Kosa.
Lakini usifikirie ile kosa ulifanya kuna mtu atairekebisha, ni wewe mwenyewe tu utarekebisha.
Sasa na already mambo ishafanyika mabaya.
For me, from there think. Don't be a burden to us. Sasa ukifika hivyo usiku haulali, silali, tunasaidiana aje? Simama tena, take charge. Shida yenye ulileta jua vile utaitatua. Hiyo ndio tu mimi naweza kukusaidia nao for now.
Okay.
Na mimi nilitumana huyu Godi. Godi, unajua kuna magunia nilitumana na huku juu.
Godi umemtuma wapi?
Si zile magunia za yule mama mwenye anatumanianga makaa.
Haijaipelekwa.
Haijaipelekwa hata mimi nilishangaa akinipigia simu jana. Tuingie ama?
Sasa nitakunywa chai kwanza ama nikukula ama ni nini?
Whatever you want to do first.
Samaritan, pole sana.
Ni sawa tu.
Leo umenipata nimelala.
By the way, Samaritan, nilikuja hata nikakupea maneno zenyewe hazikuwa zinafanya nini. Huyu Godi.
Leo nimelala sana. Kazi yenyewe inaendelea aje lakini?
Sasa tunajaribu tu, tuna plan venye tunafaa kurudi Nairobi. Kwa tunafaa kurudi leo. Bado Mama Brenda akanipigia simu.
Okay.
Akasema ndakuja nisikie ni venye kwanza nimesikia kuna issue. Sema na kwanza ndafika.
Hizo ni nini?
Hizi ni reports za DNA ya Godi.
Oh.
Shatoka.
This was fast. Sasa hii Godi atafurahi ama atakasirika?
He.
Zinasemaje?
He.
Acha yeye mwenyewe. Na anasema ako wapi?
Hata ndio nataka kumuuliza kwani alipita wapi?
Naweza ziona.
We, kwani umekawia hivyo? Mpe aone. We, nini umekawia hivyo kuja? Wa unafika saizi ulipita huko juu kukula mawaru. Haya sawa. Godi kuna mahali hapa juu. Sijui kama mkikuja mliona unaona kana hapo mahali hapa juu.
Pagani hapo.
Kuna chumi ingine iko hapo. Penye umtuma kwa makaa. Kuna pikangu kwa imetoshana hivi hata nilikuwa namuuliza kaa inakuwa imeiva ndani.
Waru.
Eh.
Ni watu wa viazi unajua? Wakati umepatana na gold lazima uimeze.
Hapana, huyo vile alikuwa alikuja hapa hivi akiwa hivi. Hata hakuwa anapenda waru.
Hivyo ndivyo zimetokea.
Eh.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show